Yes, sasa nafikiri tubonge DJ Omi, eh? Okay. Twende tukaanze mambo DJ Omi. Okay. Mzee wa Mikito namuona kwa mbali kabisa, mzee wa Mikito. Okay. Tuko vizuri DJ Omi. Okay. Maana siku hizi hapa mambo kidigitali hapa. DJ Omi yuko huko. Anabofya bofya toto makamera. Huwezi amini bana, mara nyingi huwa naandaa watu kwa ajili ya Jumapili na tunajuana kabisa nini, saa nyingine story nini nini, lakini hapa nimeletewa kikaratasi. Mgeni aliyopo mbele yangu anaitwa Bundala Gamba.
Yes, Bundala Omar Gamba, exactly.
Ngoja nikusikie vizuri hapa. Unaitwa Bundala
Bundala Omar Gamba.
Omar Gamba.
Bundala Omar Gamba, yeah.
Umeishi Afrika Kusini mwaka 1993 mpaka 94, ukaenda Canada 1994 mpaka 2020.
Kabisa. Yes. Yes.
Jina Bundala Gamba,
Ndio. Bundala Omar Gamba, exactly.
kikaratasi kiapa.
Ndio mimi.
Sikufahamu, pengine huu nifahamu, hatufahamiani.
Kweli kabisa. Kweli kabisa na
Sasa bwana Omari,
yes.
hapa ni maskani.
Nimekubali.
Ehe, stori zetu tupige tukimaskani, tajua na tu wenyewe.
Nimekuelewa.
Karibu mgeni.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu, nimefurahi, nimefurahi, najiona kama nipo nyumbani na nashukuru kukuone.
Bwana Omari, unaanza kutupiga kamba. Nyumbani kwenu kuko kama hivi unavyojiona kama uko nyumbani, kuna matata haya makamera.
Hapana, nikisema najiona kama niko nyumbani kutokana na hali jinsi ninavyojifeel comfortable humu ndani, jinsi ninavyojifeel ile hali ya
Aha. Sawa sawa bwana. Mwaka 2020 uliamua kurudi nyumbani Tanzania baada ya kutoka Canada.
Nakubali, nakubali.
Canada ulifuata nini?
Hali za kimaisha katika kutafuta maisha na mwelekeo wa maisha, kupiga hatua kidogo kimaisha kutokana na hali jinsi zilivyokuwa katika hiyo miaka ya nyuma katika nchi yetu, tulikuwa tuko nyuma kidogo katika kupiga hatua, yeah.
Piga hatua. Kwa hiyo ukajitosa ukaenda zako Canada.
Nikajitosa nikaamua,
Na Canada uliendaje? Kwa miguu ama kwa njia gani?
hapana, ni kufa na kupona, ile wanasema do or die.
Yes.
Sasa katika hali zake, hali zilikuwa ngumu, inabidi kidogo ujikwakamue kama mtoto wa kiume, umezaliwa kuwa mtoto wa kiume, basi uonyeshe wanaume wako na upambane.
Wanaume kupambana.
Ndio nikaamua hali kama hiyo, ndio nikaamua kudandia meli, wanasema kudandia meli tunaita, wanasema ni stowaway.
Ulidandia meli.
Stowaway ndio ni kutokana pale meli nyingi zinapokuja hapa Tanzania huwa hazipandi juu kuelekea mitaa ya Amerika, mara nyingi zinakuwa ni za Asia zinakwenda
Ulaya hapo Europe.
not most often as usually does happen. Sio kila wakati mambo kama hayo yanakuwa yanatokea. Mara nyingi zinakuwa zinakwenda labda huku Mauritius, Komoro, South Africa, Mozambique, labda imeenda sana China, lakini kama ukitaka zile meli, kama unataka kwenda North America kule kwenye America, lazima kidogo uchepuke uende South Africa, ndio maana
Mkutane na meli hizo zenye trip hizo.
zenye trip hizo.
Kwa hiyo wewe ulienda Afrika Kusini, Afrika Kusini ndio ukaanzia safari kwenda zako Canada. Sasa stop kwanza. Leo bwana mtazamaji, msikilizaji, tutapiga story na tunaweza tukamuita baharia huyo. Bwana jina lenyewe linanitoka toka bwana Bundala Gamba, Omar Gamba.
Bundala Omar Gamba, yes, Bundala Omar Gamba mla chake ndio mimi.
Mla chaki. Sasa ubao tutaandika na nini leo? Mambo amekula chaki.
Mla chake, hapana, sio mla chake, mla chake.
Amla chake.
Mla chake ile ni jina la ukoo, ni jina la ukoo, ni jina la ukoo.
Mla chake. Jina lenu mnaitwa Mla Chake.
Jina la ukoo, yes, ni jina la ukoo, ni jina la ukoo. Ni Wanyamwezi ambao waliletwa kutoka Tabora kuja kukata mikonge mkoani Tanga.
Tanga.
Pale ndio babu yetu akakutana na, hapana, kwa Naisa Korogwe Manundu.
Muheza. Korogwe.
Korogwe Manundu kwa Kombo kwa Musisi huku.
Manundu kuelekea zako Kilimanjaro.
Ndio kulikuwa na shamba kubwa la katani hivi hivi. Mpaka leo babangu ameniachia nyumba ya udongo pale, natizamana na hilo shamba ndio nimelikuta ndio.
Nyumba ya udongo mzee wangu, mvua ikija si balaa.
Sasa bali ndio nafikiria matarajio
Baki kiwanja sasa inabidi pale ukachie mansion fulani hivi ya kizazi.
nikachia message fulani, ndio kitu ambacho kipo akilini kutokana na hali za hewa zinaruhusu na hali za hewa ambazo niliishi kule nje, kutokana kule na mpango huo, na Mwenyezi Mungu akileta baraka zake na nuru zake zikishuka, ndio ninahitaji yani kutuliza kichwa nikawe katika sehemu kama hiyo.
Ah. Yeah. Ah. Na mpango huo unao kutengeneza gorofa pale Manunu. Utulie sasa.
Ndio nitulize akili kutokana hata wanangu nikiwaleta kutokea kule Canada kuja huku kunitembelea, ni sehemu ambazo watapendelea sana kutokana na hali za hewa.
Ah. Ah. Nakubali baria. Sasa huyu mwamba tutazungumza mambo hizo harakati za kutoka home kwenda kutafuta maisha nje.
Yes.
Hapa home ulianzaje kwenda Afrika Kusini? Uliendaje?
Oh, it's like kwa kweli ndoto ni kama kitu kinachoundwa, unaona, wenye wazungu wanasema dream design. Dream design most often ni vitu ambavyo ni kitu ambacho unatakiwa ukitengeneze kichwani.
Kama unaitengeneza. Sasa leo mambo leo Kiingereza Kimombo, mwaga tu mombo, tutelewana tu mombo, na hizo ndo story ndo zinazotaka hivyo.
Nashukuru, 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 nashukuru kunipa hiyo nafasi.
Ehe, uliitengeneza hivi.
Ehe, kwa hiyo ilikuwa dream design ni kitu ambacho ndoto lazima zimeundwa na wewe uziunde vile zilivyo uzikubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiota kama
Hapo kipindi hiko uko Korogwe.
hapo nipo Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa Dar es Salaam.
Ah, ulivyotoka Korogwe ukaja Dar es Salaam.
Hapana, sikuzaliwa Korogwe, ni wazazi wangu ndio, baba yangu ndio alizaliwa huko Korogwe.
Ah, lakini
Mimi ni mtoto wa Dar es Salaam, nilizaliwa nilikuwa nikiishi mtaa, nimezaliwa Ocean Road Hospital. Ocean Road Hospital ya Kisiwa kabisa, town kabisa.
Ya kishua kabisa. Tauni kabisa pale. Ah, wewe ni hiya hiya.
Ingawa mzee alikuwa na hali ngumu, alikuwa akilala chini ya mti wakati alipokimbia kutoka huko Korogwe kuja mjini hapo Chang'ombe kwa Sokota. Lakini kutoka
Akasema mtoto wangu lazima azaliwe pale.
lakini alinizaa akiwa na umri wa miaka 45, akaniambia unajua kwa nini nimekuzaa nikiwa mzee mwanangu? Nimekuzaa kutokana kwanza nipange mikakati na mpangilio pa kulala uwe napo na pawe bora na maisha yawe bora.
Kwa hiyo chini ya mti ndio maisha bora.
Lakini yeye chini ya mti hapo ndipo alipoanzia maisha yake.
Ah, mzee alifeli mzee, lakini sio mbaya. Kwa hiyo pamoja na kuchelewa ili ukae maisha fulani, lakini akaona da mipango sio.
Akaona hapana, nilikuzaa ukiwa na miaka, nilikuzaa nikiwa mzee, kutokana nilikuwa napanga mikakati ya maisha, na wewe uje kulalia kribu ile wanaita kribu.
Na mtoto wake wa kwanza.
Mimi ni mtoto wake wa kwanza, mimi ni mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Tupo saba, lakini mimi ni mtoto wake wa kwanza. Akanambia sasa, kwa hali jinsi ilivyo, nachotaka yeye alibahatika kupata kiwanda, cha furniture akakiita Yombo Furniture Limited. Sasa akawa, lakini elimu yake ilikuwa dhaifu, akawa ananiomba kama nisome nije baadaye kumsaidia katika biashara zake, unaona.
Kusaidia kiwandani.
Kwa hiyo lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, unaona, I try to do it my best, lakini nikafeli katika ile mtihani wa darasa la saba nilipokuwa hapo shule ya Madenge.
Ah, mwanangu la saba tena ulifeli.
Nilipofeli tu hapo basi tena mzee pale akasema, mwanangu, umejitahidi, unaonekana una akili, unasoma Kiingereza, vitabu vya hadithi nini, lakini mtihani umefeli, ndio ushafeli.
Eh. Eh. Eh.
Haya mambo hapa yashabadilika, unaona bwana, yani mambo maneno mengi sana unaniambia, lakini ukishafeli mtihani wa darasa la saba ndio ushafeli, ndio umechemka baba, inabidi urudie tena kusoma ama nafikiria vipi?
Ndio umechemka eh. Eh. Eh.
Ikabidi nikarudia tena shule ya Mabatini kule Tandika, nikafeli tena.
Mm. Mm. Ah.
Akaniambia sasa hapa hii, yani enough is enough, upange mikakati mingine ya maisha.
Mm.
Ndio pale sasa nikaanza kufikiria mikakati ya maisha, nitafanya kitu gani?
Ndo hapo ukadesign timu yako kwenda zako Mambe.
Ehe, nikaona sasa hapa lazima ni dream design, lazima nije na kitu ambacho nitachokifanya kumfanya mzee wangu arudishe moyo na mapenzi kwangu na mama yangu, na ndani pawe nyumba bora na ya furaha.
Aha. Mm.
Maanake kila wakati mzee anakuwa na hasira hasira, ana mind na kupeleka tuition, nimekupeleka huku, natumia hela huku, natumia hela.
Anamande, wewe nimekusomesha unafeli. Eh. Na kwa nini ulifeli wewe? Ulikuwa mjanja mjanja sana.
Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man.
Eh.
Yeah, Inakuwa ile too much sugar wanasema, ukiwa mtoto mdogo inakuwa kama sukari nyingi sana, inakuwa hyper, unajua unakuwa hyper. Alafu nilikuwa the most youngest student in a class, nilikuwa ni mdogo kuliko wote, kutokana nilirushwa darasa kutoka la kwanza mpaka la tatu.
Okay, uko mtoto mdogo zaidi. Sababu ulikuwa na akili.
Akili nyingi sana ilikuwa ina chaji.
Sasa siku ya mitihani ulifanyaje? Ulikula mboga za majani sana mpaka ukafeli?
Sina uhakika, labda ilikuwa ule ubwabwa na maharage tulikula ile, alafu
After time unakula kwanza afu baadaye mnamalizia mtihani.
mnamalizia mtihani. Basi yale mambo yakaenda tofauti, kinyume na matarajio yangu. Basi bwana, yes.
Bwana Gamba, sawa, mimi nataka tuachane na hizi stori za hapo. Ukaamua ukaenda zako Sauzi. Ulipitia njia gani kwenda Afrika Kusini?
Oh, Tunduma Tazara treni
Treni eh? Ukaingia Afrika Kusini. Hapo humjui hata mtu.
nikaingia Afrika hapo, simjui hata mtu kusema.
Ulikaa mwaka mmoja tu Afrika Kusini.
Nilikaa mwaka mmoja, lakini ilikuwa group of people.
Wa watu wengi.
Tulikuwa kama tisa saba hivi. Kulikuwa na mwenzetu mmoja alisema tuanzishe mbinu tujifanye kama ni maskauti, tunakwenda kiskauti, tumevaa nguo za skauti na kila nchi tukifika Zambia tunapokelewa na maskauti wenzetu, lakini really hatukuwa maskauti.
Mlikuwa na bendera Tanzania?
Na bendera ya Tanzania.
Mlipata wapi?
I mean, we just a little, we got what we calling it, we got a fake document, but fake document from the Mr.
Mlikuwa na dokumenti feki.
President Ali Hassan Mwinyi says that
Kwa hiyo mligushi hizo.
the man of the master of the mind who was Mohamed Somsi, marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndiye alikuwa kama mkubwa wa kikundi,
Alikuwa ni nani huyo mchizi wenu ambaye alikuwa na ulikuwa naye hapo, mlikuwa naye kwenye group? Akaenda zake town posta akaleta document ile.
akaleta dokumenti, tumeruhusiwa na bwana Rais Ali Hassan Mwinyi, vijana tukatafute maisha.
Maskauti mko mnapeleka ujumbe gani mkikutana nao wenzenu? Mnaambia mnakuja kufanyaje?
Sisi tunawaambia kama sisi ni maskauti wa Tanzania, na wao wanachoamini sisi ni maskauti kutokana na uniform
Sasa sawa, mmeenda kufanyaje scout hiyo huko nje?
where uko South Africa, yani tupo kama help, we are traveling to learn more things what's going on in other country, how the other scouts doing in the places, kwa ajili ya kujifunza maskauti wenzetu wanafanya nini katika nchi zao, hadi kama tuna mwenendo wetu ni ule ule mmoja au wao wanafanya tofauti na sisi.
Kwa hiyo kwa ajili ya kujifunza tu mambo mengine yanavyotokea nchi nyingine nini.
Hiyo ndio ilikuwa kama neno letu kubwa tukile.
Nakubali.
Ehe.
Nakubali Bwana Gamba.
Yes.
Leo kazi ipo hapa. South Africa pale maisha yakakushinda.
South Africa nilipofika maisha yalikuwa kidogo tofauti kutokana na maisha yao wenyewe, walikuwa katika hali ya apartheid, na ile miaka 93 93 ni kipindi ambacho Nelson Mandela ndio ametoka jela.
Toka
Kwa hiyo wale wenyewe sasa wana
inaenda kupata uhuru nchi hapa.
nchi na nchi inaanza kupata uhuru. Kwa hiyo sasa ndio wanatoka vijijini wanakuja mjini kuliona lile city lenyewe lilivyo.
Town.
Wenyewe washachanganyikiwa, hawataki foreigner, wanataka
Kwanza hata wale wazungu wenyewe pale walikuwa hawataki.
hawawataki wale wazungu.
Alafu na nyie tena mnajileta nini?
Wanasema na nyinyi vile vile mmekuja kama mmekuwa kama hawa wazungu, hamna undugu. Lakini wao walikuwa hawajui kama sisi ni Watanzania. Wao wanajua sisi ni mashanga, ni kutoka nchi za Mozambiki. Wao walikuwa hawaelewi kama sisi kutokana kule kwenye bahari ni Durban Natal, sio huku Johannesburg, Pretoria, ambapo wametoka wale ANC, African National Congress, ambao wameishi Mazimbo huku, wamesafiri safiri kidogo, wamekaa ukimbizini huku Ethiopia au Tanzania huku Mazimbo, Morogoro.
Watu wa chama tawala.
Kwa hiyo mnakutana na wale wa Zululand, sio Xhosa au Wasutu, wale ni Wazulu, na Wazulu ni kama watu wa mabushman, kama huku tuseme watu wanaoishi vijijini huko, ni kama vile tuseme huko watu wa Masai tu wana mahindi nyama nini, mambo yale ya mwituni kwituni.
Vijijini huko.
Sasa wale walikuwa big time no have knowledge to understand are different. Most of them they don't even understand where Tanzania is. Hakuelewi hata hiyo Tanzania iko wapi na wanza ni kitu gani.
Tanzania iko wapi?
Yeye anachojua yeye ni ile nchi jirani ya Mozambiki, kutokana na Mozambiki ndio alikuwa akivuka boda pale akifanya ujambazi.
Basi. Sawa, tuachane na stori za Afrika Kusini hapo kidogo. Ukaamua uende zako Canada. Canada nayo safari ilikuwaje? Na mlienda group wote ama wengine wakaishia njiani?
No, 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 no. After
Twende pale kwa fasta fasta kidogo kwa sababu time.
nilirudishwa sasa pale pale niliishi pale, ukatokea ile patrician, tukakamatwa, nikarudishwa Nikarudishwa home, likaja ile ATC pale ikatukumba watu 93, tukabebwa wote, tukaambiwa haya vijana, mnarudini nyumbani, rudini kwenu, nchi yenu nchi ya amani, hapo mnakuja kutuletea vurugu mechi ambazo hatuzitaki.
Home. Rudini home. Mkalime huko mikonge ipo Bongo, mnaenda kuleta mambo yenu.
Mambo haya nchi yetu sasa hivi, msije kwa usalama wa maisha yenu, rudini nyumbani. Akurudi nyumbani hapa tumepokelewa baada ya wiki 2 tena hapa tukalipa faini Kisutu, mzee akaja.
5,000 kipindi hiko.
No, 20,000, 20,000 na
20,000. Sasa hivi nasikia elfu sijui 50, sijui juzi kati watu wamelipa 50 naona.
20,000, 20,000. Sema mzee kwa vile alikuwa na kiji office kidogo na kiji kiwanda nini, anatoa zile documents zake.
Akatoa. Lakini alikumind mzee.
Alini mind big time because I left when I was in high school.
Na wakati unaondoka uliaga.
Nilikuwa niko secondary school, not Forest Hill.
Kwa hiyo kuna kipindi ulifaulu tena, maana ulifaulu darasa la 7.
No, private school. I did go to a Morogoro boarding school.
Ah, ukaenda private. Kwa hiyo mzee akaamua kwamba bwana nenda hiyo private.
Nenda private school.
Mzee yupo.
Mzee amefariki dunia.
Na maza
Mama bado yupo. Mama yangu ni mlemavu sasa hivi, lakini mzee wangu hali ni kwa sababu nilimwacha mama bado kijana, kwa sababu mimi mwenyewe kipindi hicho nimeondoka nikiwa 14 years old, nikiwa na miaka 14.
dasa. Miaka 14.
Nikiwa na miaka 14 ndo nimeanza hayo mambo, niko mdogo sana, miaka 14.
Sasa miaka 14. Si ndio ulikuwa umemaliza darasa la 7?
Hapana, nilimaliza darasa la 7 nikiwa na kama na miaka 12 hivi.
Enzi hizo kweli mambo yao yalikuwa yanawezekana. Ndio maana ulisema ulikuwa mdogo zaidi shule.
Nilirushwa darasa, nilirushwa darasa.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa bwana Gamba.
Yeah.
Ukaenda tena ukaamua kwenda Canada.
Ah, yani yeah, ndio nikaamua kwenda sasa nikarudishwa tena, ndio mzee akaniambia hapa sasa usijifanye wewe Nelson Mandela kama umeonewa sana huko, unataka kurudi shule au unataka tena kurudia lile balaa lako?
Yaani tufanye fast his story.
Nikamwambia mimi kwa sasa hivi kurudi shule tena siwezi, nimeshakomaa kichwa, akili yangu imeshakomaa. Sasa hivi mimi nachopanga mikakati ni kutaka kukusaidia wewe na kumsaidia mama yangu na wadogo zangu tu.
Maisha tu.
Akanambia kama umeshakomaa kichwa basi tia akili, nakupa wiki 2 za mapumziko hapa, utapatapata mayai ya kuchemsha chemsha hapa, kinyume cha hapo utarudi pale pale kwenye miogo hapa na kauzu na mlenda hapa. Sitaki kuchagua vyakula wala sitaki kusikia mabishano katika nyumba yangu. Ile wiki 2 tu ilipotimia, mimi nikasafiri tena, nikajikuta niko tena South Africa.
Na hapo ndo ukaenda zako Canada.
Sasa hapo tena ndio nikawa safari nikaaga ile kiutu uzima, nikaenda kutambikia mizimu ya mababu tena, unaona nikaenda kwa bibi.
Ukaenda bwana mababu acheni acheni nini? Ulisema nini kwenye mizimu bwana Gamba?
Ile ni ahadi promise ambayo babu yangu aliweka, alisema kama nilizaliwa nikiwa na nywele nyekundu zile kama red share zile wanaita brunette wakati niko mtoto, lakini ni black, ni kama zeluzelu kidogo wakati nilipotokea wakati wa utoto.
Lakini enzi hizo ni black ila una nywele hizo.
Sasa babu yangu alisema huyu kupo siku atataka kwenda Ulaya, wazungu wenyewe watamchukua, na hiyo siku ikifika niamsheni, hata nikiwa nimekufa, ni mimi mwenyewe nitatokea na nitaongea, na ndio safari yake itakamilika.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hiyo wazungu walikutaka
Kwa hiyo wazungu walinitaka.
ukiwa Afrika Kusini.
Hapana, wazungu walinitaka toka nilipozaliwa. Toka nilipozaliwa, yani nilizaliwa kama mtoto wa kizungu, nilizaliwa kama zeluzelu na nywele nyekundu vile, lakini si zeluzelu, yani
Nimekuelewa. Ulisema nini kwa matambiko wakati unaenda mara pili?
nilimwambia tu babu, wakati umefika, kama ile hapo amekufa, lakini nilichukua naongea na sufuria la chai, ile sufuria yake ya chai alikuwa anaipenda sana bibi, akimwondekea chai ile anaitwa babu, ile siku babu nakuomba ile sielewi hapa mambo yashachanganyana, ile safari imefika.
Wakati amekufa sasa hapo. Kwa hiyo unaongea na mzimu. Kwa hiyo ukamwambia je, babu wewe bibi nasepa. Mie yusho bongo sielewi.
Akaniambia najua bibi yako leo amenikumbuka, mwite kwanza huyo bibi yako. Nikamwita bwana Muna Masimba, anaitwa Mwana Masimba, bibi akizigua. Nikamwambia sasa
Kwa hiyo wewe kizingua bwawe longa nini fresh.
kwa chati, kwa chati, kwa chati, kwa ni new generation, ni generation, lakini babu bibi yangu ni Mzigua, yule mzee alikuwa ni mzee wa Kidoe upande wa mama huko.
Generation mpya.
Watu wa Bagamoyo, Bagamoyo huko na Andeni.
Nilijua sasa ile yenyewe ndani ndani ile kwa Msisi hiyo hiyo ndeni hiyo Kilindi hiyo wapi huko huko Diboma nini.
Na Andeni. Na huyo bibi ni Andeni, ehe. Ndo akanambia basi kama imefika lete sufuria langu la, nikatia mkono katika ile sufuria la chai, nikaambiwa yatia mkono imani zile za Kitanzania.
Kwa hiyo babu alikuwepo hapo.
Babu ameshakufa hapo toka 1986. Babu
Sasa wewe hiyo sauti ilikwambia tia mkono, nani alikuwa anasema hivyo?
ni yeye anaongea katika ile sufuria, mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka.
Kwa hiyo sauti ya babu ilikuwa inasikika kwa sufuria.
Babu inasikika katika sufuria ile ya chai.
Nikasema babu anaongea katika sufuria la chai, inakuwa vipi hapa tena? Babu anaongea vipi katika sufuria la chai?
Ah, Mieyusho.
Na yule bibi anamwambia huyo Mzwanda na I hear them two talking, wao wawili wanaongea sasa, yeye na mkewe. Huyo Mzwanda wakati wake umefika, uliniambia ile time itafika, na huyo Mzwanda ndio huyo anataka kuelekea kusepa.
Kusepa
Akasema silikwambieni mimi basi,
kwamba huyu ikifika muda wake ataenda.
mpeni hiyo nafasi. Basi wakaitwa dada zangu wawili, watoto wa mama zangu wakubwa wale, wakaambia waite wasichana wawili na waambie watie mikono hapo katika hiyo sufuria ya chai.
Bwana Gamba, sawa, hem tuirefushe hiyo story.
Basi basi ndio
Ulivyofika ukasepa Afrika Kusini, ukaondokaje kwenda Canada?
nikachomoka.
Hem nijibu haya maswali tu.
Oh, hapo I just did a solo thing hapo kuna three ways of living, Maiden Wharf, Point and New Pier. 236 meli zinaingia katika hilo poti la Durban Natal. Kwa hiyo meli nyingi sana pale zinakuja kuchukua makaa ya mawe, diamond, sijui.
Ukaingia na meli hiyo ya makaa mawe
Kwa hiyo mimi nikaliingia hilo meli linachukua
pap mpaka Canada.
Macedonia, hilo meli ilikuwa inaitwa Macedonia. Limeingia pale, nilivyoliona lile Macedonia na lile neno la Macedonia, na mimi nilivyosema lile neno dunia, nikaona haya maisha naenda zangu duniani.
Nenda zangu duniani.
Basi mimi kitendo bila kuchelewa nikaliingia hilo Macedonia, nikaliingia katika achi wanapoweka mizigo kule chini katika yale marola yale roller wire zile, nikaingia katika ile.
Ukazama. Hapo ilikuwa usiku hiyo,
Hiyo ilikuwa I believe was like a 4 o'clock alfajiri, wale ndio wanatoka wanarudi kutoka show, wale mabaharia washalewalewa huko na wasale enjoy starehe zao, wanakuja wanapanda ngazi zile, gangwe imesuswa na mimi napanda nao kama mfanyakazi wa poti pale.
alfajiri saa 10 hiyo.
Kwa hiyo tukawa tunaingia, nimevaa overall.
Unakumbuka ulitumia siku gani kutoka Afrika Kusini kwenda Canada?
Oh, it was a long story.
Kama mwezi kwenye meli.
6 months, miezi 6, miezi 6, nimeishi nao miezi 6, nimeishi nao miezi 6.
Miezi 6. Ulipofika ukachomoka, ukaingia mtaani, umjui mtu wala nini, ilikuwaje maisha kule Canada?
Where? To Canada? No, because we go to Singapore, Hong Kong, Taiwan, Indonesia, South Korea.
Hizo sehemu zote ulikuwa unashuka unatoka nje,
No, never. Walikuwa migration wanapanda juu,
yo umejificha, wanakikagua umetulia.
No, tunaletwa tutapelekwa juu kule kwa nini wanatupiga picha, wanatuuliza, unaambia we seeking refugee, kama sisi ni wakimbizi, lakini kamba kali kutoka na Tanzania hatukuwa na vita. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema pale kama ni Mtusi, nimetokea Rwanda na ile ni mwaka 94.
Unaona bwana, humu kuna shida, nende zangu mbele.
Kuna vita ile ni kama kiingilio cha kuelewesha complain yangu yani.
Mbona tulikuwa tunasikia kuna story watu walikuwa wanatupwa kwenye maji,
Hiyo imetokea sana, imetokea sana.
au ni meli za Kigiriki?
Au ni hiyo meli yenyewe ilikuwa ni meli ya Kigiriki, ilikuwa ni Valeta. Huyo kapteni mwenyewe ni Mgiriki, na si mimi mwenyewe alitaka kunikuta hayo mambo.
Utaka kutupwa kwenye maji.
Tutaka kututupa katika maji mpaka huyo chief officer akaacha kazi Hong Kong, ndo akafax picha zetu katika United Nation, ndio hilo swala likamtoka moyoni. Kutokana kila port tulilokuwa tukiingia alikuwa anatakiwa alipe fine kwa kila mmoja wetu kutokana hatukuwa na documents.
Sawa, ukafika Canada,
Kwa hiyo hiyo ilimtouch. Kwa hiyo October 3 kwanza tuligonga mwamba, meli ile iligonga mwamba in South Korea, tuligonga mwamba hii ilikuwa sio kitu kidogo, tuligonga mwamba South Korea, mwamba wenyewe haukuwa mdogo.
meli iligonga mwamba.
Ile meli ikakatika, ile pua ile ndula, si unajua ile meli imenuna, meli mfano wake ni kama mwanamke alivyo.
Ya mbele ile.
Sasa ile kuna ule mnono wake, ile ndula lile la mbele lile, basi ile lote likakatika likazama, una nini la kupasua lile likazama. Kwa hiyo ile meli ikawa kama imekumbwa na mahafari fulani. Sasa hapo ndio United Nation wakawa involved. Hiyo it was also in South Korea also, ndio wakaja sasa wale United Nation wakaja kutuuliza hapa, mna matatizo gani?
Sawa.
Tukawaambia hapa kuna matatizo, sisi ni marefugees na tunahitaji msaada wenu. Wakatuambia basi hii meli Mpaka sasa imekumbwa na muhafali.
Kwa hiyo mkabadilishwa kwenye meli nyingine.
No, ile ile meli
Ikapona, mkasepa.
ikabidi tu pray sasa. Wakasema tuombe, tunatakiwa muombe Mungu na hii meli kukubalieni.
Mkaomba Mungu. Sawa, unajua na nakupeleka mbio mbio hapa kwa sababu ya muda wangu mchache.
Ikabidi ipigwe simu nchi ambayo inaweza kutuchukueni nyinyi. Ndio akasema tutapiga, wakapiga simu Los Angeles. Los Angeles wakasema hao wanaweza wakaja hapo kutokana na vijana weusi mablaki wakakutana na wenzao hapa wakajiona kama hapa poa, kumbe hapa sio poa, kuna magangster, kuna maisha tofauti, au wametoka katika maisha ya shida, wanahitaji kupelekwa sehemu ambayo wakajifunze kusoma au kitu ambacho kitawanufaisha kwa maisha yao ya baadaye.
Yes, America ilikuwa ina noma. Ikawa shida.
Kwa hiyo ndio ikapigwa simu Vancouver, Vancouver City, yes, in Vancouver, Canada.
Vancouver.
Kuna ile mji unaitwa Vancouver, Vancouver City. Kwa hiyo ikapigwa simu Vancouver, ilivyopigwa simu Vancouver, ndio Vancouver wakasema tunakwenda katika final. Yani imekuwa kama bahati, wale kuna timu ya hockey kama hivi Simba na Yanga huku wana timu yao inaitwa Vancouver Canucks. Hiyo timu ilikuwa imeingia final na New York Ranger, ile hockey, mpira wa barafu ile. Ile bilionea yule ndo akajitolea akasema hiyo meli nitaitengeneza kwa free. Hao watu ni watu wameletea upepo baraka na hao watu ni zali tupu.
Baraka kushinda. Kwa hiyo mkafika huko meli ikatengenezwa nini fresh, mkaondoka.
Kwa hiyo hilo meli lakini, kwa hiyo tukaingia dry dock.
Sawa.
Ndio tukaingia dry dock pale, tukaingia Vancouver dry dock, ile meli kwenda kutengenezwa na yule tajiri wa ile timu.
Ndio meli ikatengenezwa. Tukatishe hizo story kwa sababu hapa naona muda utakula kwangu hapa.
Exactly.
Mkafika Canada. Yes, kaa vizuri, mkafika Canada. Kwa hiyo nia yako kutoka Afrika Kusini mwanzo haikuwa kwenda Canada. Ilikuwa ni kwenda nchi yoyote tu mbele huko.
Exactly. It was just but no, I did have a dream though that I will be in Canada.
Lakini bahati nzuri ama nini ikatokea ukafika huko Canada.
Nayo hicho kitu katika mawazo yangu na mafikirio yangu, kama nitatokea Canada lazima iwe isiwe.
Nitulie.
Kwa niliota hicho kitu.
Sawa, mizimu ya babu yako ile kwenye sufuria wewe.
Ni kama nilivyosema dream, life dream design.
Canada ikafika. Baadaye nafikiri mlikaa tu sehemu, ila baadaye mkaachiwa, maana umekaa miaka mingi kule.
No, pale ukifika unapokelewa, kuna hoteli moja inaitwa Airport Hotel, ndio mnapelekwa hapo, ni hoteli lakini inakuwa kama na wakimbizi, mnafungiwa ndani, kuna masecurity na kila kitu, alafu ndio migration wanakuja kuongea na nyinyi, wakueleweni kisa na mkasa, mnachukuliwa picha pale. Kwa hiyo mnatiwa katika ile social assistance wanaita welfare, ni hela ya serikali unakupeni nyinyi kwa muda wa miezi 6 mpaka mkisha settle down kujua wapi pa kwenda. Lakini kinyume cha hapo, ile pale mnakaa kwa muda kama wa siku 2 siku 3 tu katika ile hoteli kutokana ni
Sawa, baada ya miezi 6 wewe ulijua wapi pa kwenda? Ulienda wapi? Uliachiwa huru, ukaingia mtaani, si ndio?
nikaingia street. Then,
Niliambiwa kwamba umekaa jela miaka 7. Ilikuwaje Canada ukaa jela?
oh, this is after maisha yangu hapo, nishaishi sasa hapo,
Ndio, yani jibu swali, ilikuwaje ukaingia jela?
wanaita domestic violence.
Kwa hiyo ulileta vurugu mtaani wewe.
Wananiambia kama kutokana nilishaachana hapo na mke wangu na watoto wangu, mambo kidogo yalitokea. Walivyoona mambo kidogo nilikuwa na watoto watano, nilizaa na wanawake watatu tofauti, wote ni wazungu, lakini ni mix.
Wazungu wote.
Mmoja alikuwa Mlebanon mixing na native Indian, mmoja alikuwa ni Mscottish na French mixing with Eskimos kama Wamasai, lakini Wahindi wekundu wanaishi katika mabarafu.
Na watoto wote wako huko mbele.
Watoto wangu wote wako mbele, lakini mmoja wao wananijua, ni mwanangu, ni wanangu kabisa, nimeishi.
Wanakujua. Wanawasiliana na wewe.
Kwa sasa hivi imekuwa hard little bit. I have a contact with only one of them, na Mariam.
Kwa nini mama zao wamewapiga pini? Wameona baba hueleweki, hohe hahe. Umerudi Bongo una kitu, si ndio?
Kind of something like that.
Inakuumiza hiyo hali.
Inaniumiza big time.
Umeshafanya mpango wa kuwatafuta watoto wako.
Nimejaribu, nilimpata mmoja juzi juzi hapa, nikaongea naye, mwanangu mmoja anaitwa Aroni, nikaongea naye nikampata huyo, lakini kuna mwanangu mmoja huyo Taisha simpati, na mwanangu mmoja naye anaitwa Mariam, nilimpa jina la dada yangu simpati. Mwanangu mmoja mwingine ndo amefariki tarehe 24 Christmas mwaka jana huyo.
Uliambiwa kwamba mwanao amefariki.
Niliambiwa shemeji yangu sasa, huyo mke wangu dada yake ndo alinipigia hiyo simu akanipata, ndo akaniambia huo ujumbe, akaniambia bwana,
Kule Canada ulikuwa unafanya kazi gani mtaani?
Really I was shipping and receiving.
Like landscaping, tunakata hayo majani, michongoma kusaidia ujenzi.
Au kusaidia kulelea wazee nini, hizo si zipo pia?
Hizo zipo, lakini sio kwa watu kama mimi. Ni mara nyingi wanakuwa wale intense woman, mamama wetu wa Caribbean wenye hizo ni kazi inalipa hela nzuri za uipati.
Ya kupata hiyo ni shida eh?
Kuipata hiyo kazi ni kazi wanaipata wenyewe Mafilipino, mamama Kiasia, Asia, ni watu wazima wanaoweza kuwatuliza watu wazima kama wenzao.
Bongo umerudi na nini? Umekuja na kitu gani Bongo? Ama umerudi kama ulivyoondoka?
Nimerudi kama nilivyoondoka. Nilikuwa katika disability.
Da, sasa mama hiyo si ilimuuma hiyo. Mama amesema mwanae.
Mama mwenyewe nimemkuta kilema.
Da.
Mimi mwenyewe nimeniuma kutokana mimi mwenyewe nilikuwa katika disability zile, nilikwenda mental, nilichanganyikiwa, niliingia kabisa katika uandazimu, nikawa naishi katika na watu wandazimu katika sehemu za wandazimu huko, madawa ya kulevya.
Ulichanganyikiwa? Au kutumia dawa za kulevya huko? Kama kupagawa fulani hivi nini?
I did touch the marijuana. Was in a Rastafarian kind of spirit. Nilikuwa na madred hayo. Nilikuwa na moshi ulipita kidogo, lakini nilikuwa I change, nilibadilisha maisha yangu, nikaanza kwenda msikitini, nikapata msikiti kidogo, nikawa na swali hapo.
Kwa hiyo moshi ulikuwa kwa sana tu Bob Marley yo yo. Ulibadilika.
Kulikuwa na msikiti wetu Omar Mosque, niliomba Waislamu, nikajengewa huo msikiti kwa jina, nikapewa mpaka jina la baba yangu, kila kitu.
Ulirudi vipi Bongo?
Walitokea lani?
Ulirudishwa?
Bongo.
Ulirudi vipi? Mwaka 2020 ulirudi vipi?
Bongo mwaka 2020 was a patrician after 7 years I did time in a prison huko was a patrician.
Kwa hiyo mkaambiwa bana rudini kwenu huko.
Nikaambiwa bwana sasa mzee bwana Bundala Omar Gamba, after they find out exactly who was my real name, jina langu lile lote Jacob Damian Lunyamila.
Mwanzo ulikuwa unatumia jina gani kule?
Kule nilijipa jina tofauti, Lunyamila.
Jacob Daniel nani? Lunya.
Yule Dibili Lunyamila, kama unamkumbuka mchezaji wa Yanga aliwahi kutuua mwaka fulani hivi, ilinitachi sana.
Wewe ni Simba eh?
Mimi ni Simba.
Hivi Lunyamila alikuja? Lunyamila mwaka jana.
Dibili Lunyamila.
Yes, alikuja tulizungumza naye.
Unasema kweli? Basi nililetewa mpaka picha yake, mpaka ile memory ya ile game, sijui aliipata vipi. Wakaniambia wewe ile jina ulijipa kihivi. Full information wazungu nimekaa nao ofisini, wananiambia, naomba haya mambo yenyewe mmeyapata wapi? Wakaniambia na wewe hili sio.
Wala Omari Jacob Daniel Bongo sasa hivi unafanya nini?
Oh my brother man, Tanzania hii rafiki yangu, nipo kwanza, mama yangu hali yake sio, mama anaumwa, mama anaumwa.
Mama anaumwa.
Unaona mzee wangu nimemkuta amefariki dunia, unaona bwana.
Sasa hivi sasa unafanya nini?
Sasa hivi kwa sasa hivi bwana, sina kikubwa anachokifanya rafiki yangu, sikudanganyi, sina kikubwa anachokifanya.
Hela unapataje labda za kuishi siku moja mbili?
Wo siku moja mbili, labda bi mkubwa wangu pale aliniachia ni kuna kine kwa oh man, it's hard to explain.
Inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu kwa kueleza.
Lakini maisha magumu.
Maisha ni magumu kuliko hata yale maisha niliyoyaacha mimi wakati ule nilipoondoka. Kwa
Huwa hatuna utamaduni wa kutaja namba za simu hapa. Najua Instagram hauna wewe. Kwanza unajua Instagram?
no,
Hujui hizo ni application kwenye social media hizo mbalimbali kwa ajili ya kuwasiliana. Pengine hata watoto wako ungewaona huko inawezekana ama nini. Bana, taja namba yako ya simu, pengine watu wanaweza wakasikia. Najua umetufurahisha nini, lakini in real life umepitia maisha magumu. Mbele umerudi Bongo hapa. Sasa hivi una miaka 3 hii. Si ndio? Hujui nini, upo ohehahe tunaweza tukasema hivyo. Namba yako ya simu watu wanakupataje? Ama pia namba hauna?
Namba ya simu ilikuwa ni namba ya bi mkubwa. Sasa namba ya bi mkubwa ni namba ya bi mkubwa.
Uijui. Piga kamera anavyojisearch Omi hiyo picha.
Eh?
Anamwambia cameraman, yes. Umeweka namba kwa makaratasi karatasi mzee wangu.
I'm trying to see if
Afu wewe mwanangu umeshiza kuma mbele unakuwaje manamba kwa makaratasi karatasi ama nini hayo?
I'm not too sure. It's just personal protection equipment.
Why? Personal protection.
Personal equipment.
Isije ikawa watu wakapiga chapo wakaondoka nayo.
And we're trying to keep dream alive for the right timing.
Na unaamini bado utatoboa ile nyumba pale Manundu itajengwa? Manundu.
You know, you never know, you never know.
Mashine ule.
In God we trust, believe so.
Yes, yes.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alete neema zake, rafiki yangu.
Wachumba zako umewaacha wapi huko Makanada? Bongo ushapata hivi mtu wa kuwa naye
Kutia akili kidogo bado, ndugu yangu, akili sawa sawa bado.
akili kae sawa? Akili bado haijakaa sawa. Wewe una changamoto nyingi.
Ile swala
Taja namba hapo ndugu yangu.
Mimi bwana, Mwenyezi Mungu akileta baraka zake, namba yangu ya simu hapa rafiki yangu
Iwe inapatikana sasa ama haipatikani?
inaweza kupatikana, lakini kwa sasa hivi mimi hapa sina mpaka hicho kitu sikukumbuka right away, mpaka labda
Sasa namba ya mshikaji wako wa karibu aliyotuletea hapa, ngoja niitaje hapa. Ngoja niitaje. Bana, mkimtafuta huyu jamaa mwamba amemleta, kumbe ndo maana imekuwa hivi. Namba ni 0658 62 82 21. Ukimpigia huyu mwamba atakuelekeza namna ya kumpata bwana Omari Gamba. Ndio namba ya jamaa alokuleta hapa.
Hiyo namba ni ya nani sasa?
Sitaki kumtaja jina.
Oh, okay.
Yes, sitaki kumtaja jina kwa makusudi, lakini ndio huyo jamaa alokuleta hapa. Si unamjua?
Okay. Okay.
Yes, akipigiwa huyu atakutafuta wewe. Si unakaa naye Mbagala huko umesema?
Yes, yeah.
Yeah, 0658 62 82 21. Ni 0658 62 82 21. Ukimpigia huyu atakuelekeza namna gani ya kumpata mwamba huyu hapa Storoway Baharia Bundala Gamba ambaye ameishi huko Canada miaka mingapi bwana?
26 years, my man.
Miaka 26.
Miaka 26, brother. Believe or not, haya mambo yametokea.
Kwa hiyo mbele sio issue. Bongo tu ukitulia unatoboa.
Umenikumbusha kuna mshikaji wangu mmoja anafanana sana na wewe ujue, umenikumbusha mbali, anaitwa Mashaka Babu. Yeye yuko Calgary, lakini yeye alikuja vizuri, nasikia amejenga gorofa mbili wapi Kigamboni.
Mambo yake yalikuwa vizuri.
Mambo yake Mwenyezi Mungu yamemwendea free.
Kwa hiyo katika kuambia watoto vijana mambo yale kwenda mbele sio issue, umekubali. Ukitulia bongo unatoboa.
Mi
Ndio wewe katika ushauri wako kuambia vijana wenye ndoto za kwenda nje kutafuta maisha tu pasipokuwa na mpango wowote, kama hakuna connection kule, ni bora ubaki nyumbani ujipange.
ya kwamba kama hakuna connection ni bora ubaki nyumbani na uangalie ustaarabu wa maisha unakwenda vipi, kutokana nyumbani kumenoga kama walivyosema kuna mama. Jamani, nyinyi mnaona vipi? Mimi naona kuna mama ni mambo ambayo hatukutarajia, au sio bwana?
Fresh.
Mama ni mama ama vipi? Basi huwezi kujua.
Huwezi jua ndugu yangu.
Yes, brother man.
Basi sawa bana.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Sisi tunashukuru sana.
Yes. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi ni Khalid Gangana.
Halidi Jangala.
Yaani for the first time napiga interview na mtu ambaye hata tujuani na wewe hata unijui.
Kwa kweli
Lakini kuna mwamba amenisema bana tukusaidie bana, tupige story ili watu wajue nini.
kweli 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 kibinadamu. Nilikuja hapa 1989 mwaka wakati niko school mimi nilishinda wilaya Temeke kusoma Kiingereza, nikaletwa hapa nikakutana na Sara Dumba na Swatu Rwanda.
Na tisa. Lakini Kiingereza umeona pia sio issue kwa kifupi. Unaweza ukasema hivyo.
Yes. Nilikuja hapa wakati niko mtoto, nilikuwa mwaka 89, wakati niko mdogo nilifika hapa. Nilifika hapa.
Basi bwana sawa bwana, muda wetu umekuwa sio.
Bwana, mimi nashukuru rafiki yangu.
Ja bless man.
Nakushukuru sana.
One love.
Yes, in God we trust, in Allah masabilina, believe or not.
Yes, yes. Why not?
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.